A'udhu billahi samii'in alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitajia rehema zake Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi, zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhanahu aliposema, warafa'na laka dhikiraka. Ikhwani, ama anwani yangu leo hii inaitwa sihr dhillul insan, uchawi wa kivuli. Tusema uchawi wa kivuli, kivuli chako, yani katika ulimwengu wa giza huko, ulimwengu wa giza, kivuli chako kina thamani kubwa sana, ili wewe uweze kutumikishwa, ili uweze kutendwa, kufanywa chochote wakitakacho wao, moja ya nyenzo ni kivuli. Kwa kuwa mchawi hawezi kukuroga, bali mpaka apate vile vitu vinavyonasibiana na wewe, aidha apate jina lako, apate jina la mama yako, apate aidha nywele zako, apate aidha kucha zako, apate labda mate yako, apate pengine nyayo yako ulipokanyaga, apate kivuli chako, apate nguo yako, apate mbegu zako za kiume labda mathalan, au apate kitambaa mnachotumia wakati mkifanya jambo lenu lile la faragha, au apate, yani vile vitu ambavyo vinavyokunasibisha wewe, ndipo mchawi anaweza akakufanyia hivyo. Ni aghlabu sana ndugu yangu, mathalan wewe uko Omani huko au upo Amerika, huyu mchawi wa Tanzania tena huko vijijini machokorani wapi huko, hakujui kwa A wala kwa B, hajui sauti yako, hajasikia sauti yako, hajui muonekano wako, hajui una sentimita ngapi, mrefu, mfupi, mweusi, mwembamba, mnene, mrefu, hajui chochote kuhusu wewe. Hakuna atakayeweza kukuroga. Lakini huyo huyo anayekuroga ni yule anayekufahamu wewe. Ikhwani, hata wahenga nao walisema kikulacho kinguoni mwako, kwamba anayeweza kufanyia mabaya ni yule ambaye aliyopo jirani yako kwa hali zozote zile, wa karibu yako ndio anaweza kufanyia baya. Hiyo ni kwa mambo ya uchawi, wa karibu yako ndio anaweza kufanyia mabaya. Iwe kwa kutupia mashetani, wa karibu yako ndio anaweza kufanyia mabaya. Iwe ni ujambazi, kikulacho kinguoni mwako. Iwe sijui ni nini, amekudhulumu pesa, kikulacho kinguoni. Hakuna atakaye kudhulumu pesa asiye kujua, hata kama ni benki tunasema ikikudhulumu basi si wanakujua jina lake ni huyu, akaunti yake iko hivi, sasa tunazichukua. Sawa, sasa wanakujua, mimi sikuweka pesa kwenye hiyo benki, wanachukua hizo pesa. Kwa hiyo kikulacho kinguoni mwako. Haiwezekani mtu akufanyia baya asiwe anakujua. Ikhwani, kivuli chako ni muhimu sana katika maisha yako. Kilinde kivuli chako, kitunze kivuli chako, usikiache hivi hivi. Sasa leo tunaongelea kwa wale waliokwisha chukuliwa kivuli au wanaochukuliwa kivuli kwa ajili ya kwenda kurogwa. Aidha ni mtu kwa kuchukia, Aidha ni mtu anataka kufanyia mabaya, pengine yeye hajui kuroga, ila anamjua mrogaji wapi alipo, na mmoja anaweza akaambiwa hebu kachukua kivuli chake. Sasa anakujaje kuchukua kivuli chako wakati hakujui, humjui? Lazima ni mtu ambaye anachukua, anafanyia mabaya, anakujua, ni rafiki yako, ni wa karibu yako, vitu kama hivyo yani. Kwa atateka pale kilipofunika kivuli chako kwa mwanga wa jua kidogo tu, athari yake ni kidogo tu, kwamba huu mchanga ulifunikwa na kivuli cha fulani, bas khalas, anampelekea huko hapa. Kisha sasa huyo mchawi ndio ataanza kuchanganya mambo yake na mambo yake na mambo yake anayojua yeye, ili kuweza kukamilisha hiyo habari. Kwa mfano, nikupe tu mfano ulioko hai, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata kurogwa, na hadithi hii ya kurogwa kwa Bwana Mtume ni mashuhuri sana. Na kurogwa kwa Bwana Mtume haina maana kwamba Mtume alikuwa ni dhaifu, la hasha, bali Allah tabaraka wa taala alitengeneza mpango huo umfike Mtume ili sisi tupate kujifunza kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sasa kurogwa kwake Mtume ni ilitumika nywele zake. Moja ya vitendeo ni nywele zake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kama jinsi ninavyokuelezea leo hii kwamba kurogwa kwako yawezekana ikawa ni kivuli chako mwenyewe. Sasa basi, yale ninayokuambia kwamba wakaribu yako ndio wanaweza kufanyia mabaya. Hata huyu Rasul Mtume sallallahu alaihi wasallam naye nywele zake hazikupatikana hivi hivi, bali ndani ya nyumba yake alikuwepo mfanyakazi ndiye ambaye alirubuniwa na huyu Labid ibn Asam kwamba kaniletee nywele za Bwana Mtume. Kwa hiyo akaenda kuchukua kwenye kishanuo cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kikulacho kinguoni mwako. Sasa basi, baada ya kuwa umeshatengenezewa vitu vya namna hiyo, ndiyo maradhi sasa yanaingia katika mwili wako, mionzi ya kichawi inaanza kushika nafasi katika mwili wako. Hapo ndio utaanza kuugua maradhi ya kila aina, mabalaa ya kila aina katika mwili wako, yote yatakukuta kwa sababu tu umerogwa, aidha kwa kutumia kivuli chako. Na hapa pia inategemea huyu alienda kutengeneza uchawi kwa kutumia kivuli chako, lengo lake yeye kwako ilikuwa ni nini? Mwingine ni kwa ajili labda akutie maradhi, mwingine kwa sababu akutie nukusi, mwingine kwa sababu anataka usifanikiwe maishani mwako, mwingine ionekane kwamba wewe kila unapokwenda wewe ni mchawi na hali ya kuwa hata uchawi wenyewe hujui, mwingine yani kila mmoja kwa makasidi yake. Dawa hii hapa inaitwa Kivuli Changu. Kajiopoe popote pale ulipo kwa kutumia kivuli chako, kwa kutumia dawa inaitwa Kivuli Changu, kwa maana kurejesha kivuli chako kilipoenda kuzikwa, kilipoenda kufungiwa, kilipoenda kutunzwa katika hali za namna hiyo. Dalili, utajijuaje kwamba wewe umerogwa uchawi wa kivuli changu? Dalili ya kwanza, huyu mtu atakuwa akilala usingizini anatokwa jasho sana mwilini mwake, yaani anakuta paka mto aliotegemea umeroa. Hii ni moja ya dalili ya kwanza kwamba tayari kivuli chako kishabebwa. Ama dalili ya pili tunasema ni ile hali ya qalq, yani kuwa unaamkaamka usiku sana, yani unastuka usiku, unastuka halafu usingizi unachelewa kidogo, alafu unakuja ghafla unastuka tena. Kwa maisha yako ya toka itakapoanza hapo itakuwa wewe ni wa usingizi wa namna hiyo, wanaita usingizi wa mang'amng'amu. Lakini pia alkawabis, ni mwanadamu huyu kuwa unaona kawabis, yani kawabis ni kama vitu vitu tu kama makengele kengele fulani au kama mamidoridori fulani yanakatiza katiza katika macho yako, lakini katika zama za usingizi kama ndoto tuseme. Na ukitaka kupiga kelele kwa ajili ya kuomba msaada kwa watu, wala sauti hata itoki. Kwa hiyo unabaki tu unafukutia humo humo ndani ya shuka yako tu. Hata aliyoko jirani yako, kama kuna vitanda viwili mle ndani, unataka kumwambia fulani, naomba unisaidie, sauti hata hakuna, wala hata sikii. Ndio kwanza na koroma tu, hajui kinachoendelea kwako wewe.
Pambana pale, hatimaye inakuwa hivyo. Jipatie dawa inaitwa Kivuli Changu. Ama dalili ya tano tunasema ni mtu huyu atakuwa anaona wanyama katika usingizi wake, na wanyama wenyewe kama kalqit, kuona mapaka usiku, walkalb, kuwa unaona majibwa usiku, walbair, kuwaona wale bair, nyumbu sijui wale, wathuban, majoka yakipita pita huku, na ndoto zako ni za wanyama wanyama kama hao, alasad, kumwona simba, lakini pia faar, mapanya, watairani fil hawa, na kujiona unaruka usingizini. Hizi ni dalili za mtu alichukuliwa kivuli chake. Ukijiona hivyo, basi unaambiwa, yani taarifa kwamba fanya haraka kurejesha nguvu yako ya asili, yani imeshachukuliwa kivuli chako ni nguvu yako pia. Lakini pia dalili ya sita tunasema mtu huyo atakuwa anasaga meno, yaani amelala usingizini, lakini unamsikia kabisa anasaga meno. Hiyo ni dalili ya kuchukuliwa kivuli chako. Lakini dalili ya saba tunasema ni kulia. Unapenda kulia hasa usiku, unasikia mtu anasononeka, tunalia usiku, au surah, au kupiga mayowe, hali za namna hiyo. Ama dalili ya 10 tunasema kula nyama, pia mnofu linachuruzuka, sijui ni damu, sijui linachuruzuka marojorojo, basi ndugu yangu, jua hiyo hatari, hiyo hatari shekha, uweze kupata tiba, kwa sababu Bwana Mtume anasema tadawau, tibianeni, tibianeni. Sasa na sisi tunaelekezana ili tuweze kutibiana katika hali za namna hiyo. Ama dalili ya 11 ni mtu kusimama na kuanza kutembea usiku kwa usiku, tembea humo ndani, azunguka huku, wewe unakwenda wapi wewe? Kumbe mwenzako kalala hivyo tu, lakini yupo usingizini, lakini anatembea. Na ile kutembea sio kutembea katika ndoto, ni ile uhalisia kabisa kutembea, lakini ndio mtu amelala. Ama dalili ya 12 tunasema ni mtu kuiona nafsi yake katika maeneo ya makaburini au katika maktariki ile, njia panda zile. Basi jipatie dawa hii inaitwa Kivuli Changu, itakufaa katika maisha yako. Lakini pia dalili nyingine ni mtu huyu kuona wakati anapokuwa amelala, akajiona kama anadondoka katika maporomoko marefu sana, yaani kama yuko kilele cha mlima kule anaporomoka, halafu kuna poromokea pengine ni giza kubwa kweli kweli, anasema sasa mimi moyoni mwangu anasema sasa mimi hapa ndio siponi tena, lakini kumbe ndio anaenda, ndio mambo ya ndoto hayo. Lakini dalili nyingine tusema ni kuona watu usingizini. Mtu huyu alichukuliwa kivuli chake, anaona watu tofauti tofauti usingizini, wenye sifa tofauti tofauti, mionekano yao tofauti tofauti, wengine ya kutishatisha na nini hivyo yani. Kwa hiyo hiyo ni dalili ya mtu aliyechukuliwa kivuli. Lakini pia kuna makusudio, tukasema mchawi pia anapokuroga, ndugu zanguni, anakuwa na makusudio yake. Nini anachokusudia kwako? Wengine wakakusudia ni maradhi, uumwe, wengine wakuchukue uwe ni msukule, wanasema msukule yani, kitu kama hicho. Lakini wengine uende kuwa ni mtumishi wa mashambani. Yapo mashamba ni kubwa, lakini mwokotaji ni mmoja au wawili, lakini eneo lililookota na au walilovuna ni kubwa sana, sawa sawa na watu watano saba. Sasa hapa kuna shangaa, wakati hao watano saba wenyewe katika hali ya kawaida wanatoka wamechoka, lakini mtu mmoja au wawili wanavuna katika, kumbe kuna vijakazi wengine wanasaidia katika uvunaji. Lakini anayekuchukua kivuli pia kwa namna nyingine, uwe ndondo cha nyumbani kwake au dukani kwake, uwe ni mvuto tu kwake, uwe ni mvuto, akakuweka dukani ukawa wewe ndio mvuto wa biashara. Watu wakija, njoo huku, njoo huku, njoo huku. Kama vile ukienda huko magharibi mwa Tanzania kuna vitu wanaita kamwitunge, wanasema ni watu ambao wanasema inadaiwa kwamba ni watu waliochukuliwa kichawi kwenda kuswaga, sijui wanasema kuswaga wale dagaa, kama vile ziwa Tanganyika kule, kusogeza katika zile nyavu zile ambazo Ndio wakizinua, wakiinua zile nyavu, dagaa wanakuta wamejaa. Ambapo wengine walienda kwenye uvuvi huko, wanaweza karudi mitumbu yao hamna kitu, ila mwenyewe mwenye jambo lake akirudi, wanasema mtumbwi mpaka unataka kuingiwa na maji ndani kwa sababu umetitia kwa mzigo. Subhanallah. Haya, lakini yapo mambo mengi sana ambayo yanaweza kupelekea hivyo. Au mtu mwingine anaweza akachukua kivuli chako kwa maana ile nguvu yako, ili aende akaongezewe cheo au na pawa mbele ya watu wengine. Yaani nguvu yako iende kutumika katika kuombea kazi, nguvu yako iende kutumika katika kupatia mali, nguvu yako iende kutumika kupanda cheo, nguvu. Lakini wewe mwenyewe, wewe kama wewe upo hai na unatembea vizuri tu, bali ile nguvu yako ndio inaenda kutumika. Na wewe mwenyewe sasa katika hali ya kawaida unavyojipambania sasa wewe mwenyewe si mtu wa kufanikiwa, kwa sababu ile power yako haipo tena, ipo kwa mtu mwingine inatumika. Linda kivuli chako, rejesha kivuli chako, pata dawa hii inaitwa Kivuli Changu, utaenda kutibia inshallah. Mimi Shekh Khamis Suleimani na nyumba ya tiba na dua kwa ujumla wake tunapatikana Dar es Salaam. Tunapatikana Dar es Salaam. Kwa wale waliopo Dar es Salaam ni rahisi kuweza kutupata. Ama wewe ambaye uliopo mikoani huko, basi niambie uko mkoa gani, tutaweza kukufikishia. Na wewe ambaye uliopo nchi za nje, nasubiri tu ni oda yako wapi ulipo tukusaidie. Najua wengine mmeenda kutafuta maisha huko, lakini mpaka leo hii maisha yanawapigeni huko nchi za ughaibuni huko, hata kurudi nyumbani inashindikana, kwa sababu kurudi kunahitaji pesa, kukaa pale panahitaji, yani uko katika jahimu, yani kama uko kwenye moto, huko hapaendeki, huko haparudiki. Sema tuweze kusaidia ili Mwenyezi Mungu akufungulie pawa yako inshallah. Basi nikuage kwa siku ya leo kwa kusema dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.